Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, mjini Uvira. Mimi ni Asmani Rosha, kwenye kamera yupo Lambert Simba. Kama wanavyonishuhudia hapa ambapo tulipo, kuna watu wengi ambao wako nyuma yangu, ni watu pamoja na wajane, mayatima, pia na watu wasiojiweza na pia hata watu waliokimbia vita kutoka nyanza za juu, sasa hivi wako hapa mjini Uvira. Kundi la wamama ambalo linajulikana kwa jina la Eligo African Women from America wamejitolea kusaidia watu wasiojiweza, mayatima pamoja na wajane na pia watu ambao wamekimbia vita kutoka nyanza za juu. Kilo 2 ya mchele, sabuni 2, kilo 1 ya maharagwe na pia kilo 1 ya chumvi. Hayo yote ni kutaka tu kusaidia watu ambao hawajiwezi, na pia waliojitolea kufanya hivyo ni Julien Naomi, Da Miracle Sara pamoja na Da Alice. Hao ndo wamejitolea kusaidia watu wasiojiweza pamoja na watu ambao wamekimbia vita kutoka nyanza za juu. Waliopokea mizigo hapa sasa Uvira ili kugawa kwa watu ni kundi la kina mama la maombi ambalo linapatikana Mlongwe Aveni Mlongwe, upande wa juu ya barabara. Ni hapo ambapo tupo, ambapo sasa hivi watu wote wanasubiria kupokea hivi vitu ambavyo nimekutajia. Endelea kuungana na AC Company TV, chaguo la wengi, ili upate kujua vingi zaidi. Ila wacha nikujuze kitu kimoja. Jambo kama hili sio mara ya kwanza wanalifanya. Sasa hivi ni mara ya pili wanafanya jambo kama hili. Kwa mara ya kwanza wamesaidia watu vitenge ili wapate kusherekea mwaka mpya, ila kwa leo turu ya pili wanajitolea pia kusaidia watu kile ambacho watakiweka mdomoni. Endelea kuungana na AC Company TV ili tukujuze mengi zaidi. Mpenzi mtazamaji, muda huu wa mama jambo, wa mama jambo. Huu ni muda ambao tunataka tuanze kupokeza, na kabla hatujaanza kupokeza basi tutaomba mama kwanza waambie neno moja, alafu tuanze na maombi. Sawa?
Wakina mama mjambo, na sie tunafurahi sana na tunamshukuru Mungu kuona gisi siku ya leo ni siku ya furaha kwetu. Hii ni kikundi cha wakina mama wa maombi, tunapatikana hapa Uvira na wengine wako Amerike. Wale wakina mama wa Amerike walitosha msaada kidogo juu ya kuwapokeza wakina mama wenye wako haut plateau, wajane, yatima, na wasiojiweza na wavilema pia. Ndio walijisikia wapokeze wakina mama kile kidogo yenyewe mtapata, mjisikie kurizika na hiyo, muendelee kuwaombea Mungu, Mungu awasaidie, siku ingine wakipata vya mingi batatumia. Ndio nitaka niwaambie sasa, tunaomba Mungu juu Mungu asaidie wale bakina mama, hii miradi bako nayo basiishie hapa, baendelee babapokeze hata mama tela manini manini kadhalika, vitu viko vya mingi vya kupokeza. Mungu awasaidie, mpokee mama yangu. Basi tuombe Mungu. Uliye juu ya mbingu zote, Bwana wa mabwana, tunalisante na kulisifu jina lako. Acha tukurudishie sifa na utukufu, sifa na heshima, kwa maana sifa ni zako na utukufu ni wako. Baba, ilikupendeza siku ya leo tukue mahali hapa kwa ajili ya kupokeza wapendwa wako. Ulisema Baba, tukumbuke mayatima, tukumbuke wajane, tukumbuke wavilema na wasiojiweza. Na Baba wa ndugu zetu tuko nao hapa mahali hapa, Bwana Yesu. Acha hatua ya kwanza iwe yako, ya pili iwe yetu, ya tatu jeshi kula mbingu liendelee kuwa pamoja nasi katika kuanza kwetu na kumaliza kwetu. Asante Bwana Yesu. Na wakina mama wanapatikana Amerike, Baba unajua nia na shabaha ambapo wanatoa, uendelee kuwazidishia mahali wanapungukiwa Baba, uzidishe tena ili siku nyingine watakutolea Bwana Yesu. Asante Mungu wetu, tunajua utakuwa pamoja nasi na utaendelea kutushiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kupitia uwezo wa jina lako tukiomba na kuamini. Amen.
Biashara ya kuku ni biashara nzuri sana ambayo inaweza kurudishia hela zako kwa wepesi sana. Ukihitaji kuanza kazi ya kuku ukiwa na mtaji mdogo na kushauriwa ninunua vifaa vya kutengeneza incubator. Hivyo vifaa utavinunua hapa kwa bei hapa China, utakusafirishia moja kwa moja hadi Afrika. Vikifika Afrika, kuna wafundi kule watakuunganishia nayo, kisha inaanza kufanya kazi. Unaweka mayai, baada ya siku 11 inatotoa vifaranga, unaweza kurusha vifaranga ama kurusha mayai. Na kama ukiwa hauna fundi, Tutakupatia ni fundi wetu, mtazungumza naye ama atakujengea mashine yako ili upate kuanza kazi yako ya ufugaji wa kuku. Karibuni nyinyi wote katika www.nitunda.com ukachukua vifaa vyako vya kazi.
Okay, kama unavyoshuhudia sasa hivi mpendo mtazamaji, nina imani kuwa watu wanaanza kupokea, watu wanapokea sabuni, wanapokea vile vile wanapokea mchele na pia wanapokea maharagwe, wanapokea pia chumvi. Okay. Ndio. Ndio. Hapa ndo hali halisi jinsi ilivyo.
Mimi na Yesu ndio nimpatie. Na sabuni wewe ushapata?
Nilikuwa nishawapa.
Ule mama Batoto wake. Haya, wewe mwenyewe mko na watoto wake tu nani? Mama yako yuko wapi?
Alishapokea ule mama na watoto. Mtoto alishapokea.
Mama ishapo, mtoto bila pokea basi.
Mtoto alishapokea basi.
Sabuni. Ushampatia sabuni?
Mwanapata naye.
Mwenyewe anapata anaenda kwa pembeni. Huku sasa mbona abatindiki mweshi kwa kunokera mwalonga?
Mwenye anapata naenda direct.
Mwende mfanyize pembeni, mwishi kiraga pembeni. Kwa kuno pembeni. Ona tufanyizie security pale, pia simama pale uangalie.
Simama umwa kama
Mie nyehe ni muze wase na Francine Buloze.
Kile kifurirute tana.
ndio. Wewe wa ulimu wa kushagai umetoka.
Nyehe niye nashagi no mundi na mbindo.
Labda ungeweza tuambia kitu ambacho kilikutoa kule juu ni kitu gani?
Ibyandeta nikeniri hema, nikeniri nyungu, nikeniri ibido, nikeniri nikivwikwa nikirago.
Ndio. Labda tuambie wewe kiupande wako kwa watu ambao wamejitolea kuwasaidia chumvi, labda maharagi kidogo, unaweza ukawaambia kitu gani?
Uku bishimbo ne
Na no mchele.
no mchere.
Ndio.
Kisi bya mugambe sana honga yabira. Haliko nikeniri bwenene kirago, hema, byo nikeniri nikibwikwa ni nyungu nibido.
Labda hawa wenyewe walijitolea. Hawa wenyewe walijitolea kuwasaidia.
Benye bagira msaada, bano benye bagira msaada. Wababwira kuti.
Twadeta kisandi Mungu abatabale bagenderera kututabala.
Twadeta sandi Mungu abagashanire.
Momo shaga hai.
Beto shagire mnde lugolo.
Twehe tushage mnanira.
Mnanira. Mweshi mwashaga mnanira.
Mpenzi mtazamaji, hawa ambao tuko nao hapa kama unavyosikia mwenyewe, hali inakuwa ni ngumu kwa kuzungumza, maana tunakuwa tuelewani kwa lugha. Unajua Kiswahili yeye mwenyewe hasikii Kiswahili sana, ila wanaelewa sana Kifuliru. Mimi mwenyewe nashindwa kuwauliza hata kwa hiyo kwa Kifuliru, maana sio lugha ambayo mimi naizoea. Basi tutazungumza hata na wengine ambao wao ambao unawaona hapa na wengine wameshaenda, ndio watu ambao wanatoka Mnanira. Ila kikubwa ni kwamba ni kutaka kuzungumza na pia na wakina mama ambao wako hapa ambao ni wa hapa hapa Uvira. Jambo mama.
Jambo.
Labda kwa majina unaitwa?
Mie Mawazo Kiala.
Labda leo ndo turu yako ngapi unapokea vitu hapa?
Ya kwanza kwanza hii.
Ndio ya kwanza unapokea vitu. Labda kwa hao ambao wamejisaidia, wamejitolea kuwasaidia, unaweza ukawaambia nini?
Mi siwezi kuambia kitu. Mi niko mjane na niko yatima.
Ndio, yani hata shukurani au wapi kwa sababu ya hii kazi ambayo wamefanya?
Yani nashukuru sana, baendelee kutupatia.
Ndio. Ndio.
Basi tusababu hapana tabe ya kulalia baba wanatutumia.
Ndio.
Hatuna matandiko.
Ndio. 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 Okay, tunashukuru pia.
Basi ndio sawa, asante.
Jambo jambo.
Si jambo mkuu.
Ndio, labda kwa majina ungejitambulisha.
Mimi naitwa Bwana Baleke Maugo.
Ndio. Leo kuna watu ambao wamejitolea kukusaidia msaada kidogo ambao ni sabuni pamoja na chakula kidogo pamoja na chumvi. Labda unaweza ukawaambia neno gani wewe kama umoja katika watu waliosaidia?
Mwenyezi Mungu ajalie, tumeshukuru sana, wazidishie riziki.
Ndio. Na labda kwa wale watu ambao wanakuwa wana uwezo wa kusaidia watu na wakashindwa kuwasaidia, neno gani ambalo unaweza ukawaambia?
Wale hawana juhudi ya kusaidia, wana pesa lakini hawataki kusaidia wa maskini. Tunachukia, tunanungunikaka sana kuona watu wana mali mingi lakini tukienda tunawaomba hawatusaidii. Anakuambia hana na ijapo ipo nayo. Sisi tunawashukuru kwa hao wanatupashia hiki, Mungu awazidishie, amuongezee hata miaka.
Ushauri wako ni upi kwa hao ambao wanakuwa na hiyo tabia ya kutokuwasaidia? Wewe unaweza ukawashauri nini?
Mimi shauri yangu, roho yangu inakuwa inanungunika, hata wengine wanatusi eti wewe mwe mnaenda mnazunguka zunguka kuomba nini. Saa hiyo shauri yangu mimi naona au Mungu anawajalia, lakini sio kwa haki, kwa maana kama usaidii mlemavu.
Ndio, tunashukuru sana.
Asante babangu.
Tunashukuru pia kwa muda wako.
Ndio.
Ndio, jambo mama.
Jambo sana.
Na we pia tunaona ulikuwa katika hawa mama ambao walikuwepo hapa, na nia na mazumuni ilikuwa ni kutaka kupokeza watu sabuni, mchele na pia chumvi, na labda hichi kitu mlipatapataje hawa watu wa kutoka vilimani na pia na hawa watu ambao hawajiwezi hapa mkarte?
Tumewatafuta sio mara kwanza wanakuja kupokea. Tuko tunatizama wale kuna watu wenye hawana mwae ya kuishi, hawana vyakula, wale wa kutoka haut plateau wako kwenye vita. Ndio maana tuko tunaona ni heri tuwasaidie, maana wako katika hali mbaya.
Labda kiupande wako kwa wale watu ambao wako nje na hawajali watu hapa nyumbani, hawajali watu wasiojiweza, hawajali hata hao watu wenyewe walikimbia vita, wewe unaweza ukawashauri nini?
Shauri mimi ninaweza nikawapatia, wakumbuke kwamba ni watu wako kule, ila wanatoka Kongo, wanatoka huku na walikwenda kule, waliacha vita katika Kongo. Ndio maana wajikaze, wawe na moyo ya upendo ya kusaidia wengine, maana ile hali waliachaga mpaka leo iko. Ndio
Na labda ili kundi la Eligo African Women from America, wewe unaweza ukawaambia nini kutokana na hichi kitu ambacho wanaendelea kukifanya mara kwa mara?
sisi tunasema tunashukuru sana, na waendelee na ile moyo ya mapendo, na Mungu awazidishie kwa ile hali wako nayo, kwa ile roho ya upendo wako nayo. Mungu awazidishie maradufu.
Na labda kuna wamama ambao wako hapa wanaendelea kulia kuwa wana nafasi za kulala, pia wako nalala kwa nyumba ambazo ziko zinavuja, hawaishi katika maisha ambayo yako halali. Na pia kwa kundi la mama Eligo African Women from America, wewe unaweza ukawaambia kitu gani kutokana na hawa watu ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kuja kuwalilia hapa?
Shauri mimi naweza nikawapatia, wakumbuke wale wa mama, wakumbuke nchi yetu, wakumbuke watu wenzetu wenye kuwa katika Kongo kwa mtaa wa Uvira, maana vita inaendelea. Wazidi kuwa wanawakumbuka kwa msaada fulani fulani, wanaweza wakapata, Mungu anaweza wakabariki, wanatumana hela kidogo kidogo, hata ya kupanga nyumba wawasaidie.
Ndio, tunashukuru sana.
Asante.
Jambo, labda kwa majina unaitwa?
Jambo. Mie naitwa Mama Zaina.
Ndio, na wewe pia tumekuona katika watu ambao walikuwa hapa na nia kubwa ambayo iliwafanya muwepo hapa, labda ungetuambia ilikuwa nia gani?
Sie tulikuwa kuangalia watu wetu ya Mnanira, mimi ndio naita delegation ya Mnanira, bale balikimbiaka kutoka Mnanira. Vraiment tunashukuru sana, Mungu awabariki kwa kazi mmeifanya.
Labda ungesema neno gani ambalo unaweza ukawaambia hawa mama wa African Women of America from America, labda unaweza ukawaambia nini?
Bariki, baendelee tena kufaa hivi hata ingine mwezi wako wanabakumbuka kwa ile kidogo, bakipata wanabakumbuka nao watabarikiwa.
Ndio, labda wewe upande wako ni jitihada gani ambazo umezifanya kwa ajili ya kupata hao watu ambao uliwatoa huko juu kuwaleta huko chini?
Hao watu ni wale wakimbizi wenye walikimbiaka Mnanira, njo nilikuwa naenda na waregistre na waandika, njo nawaleta huko wapokee.
Ndio. Na labda kitu kingine ambacho unaweza ukaomba African Women from America, labda unaweza ukaomba kitu gani kingine ambacho wakifanya kiwe kikubwa zaidi hata hichi ambacho wamekifanya?
Waendelee tu, Mungu awasaidie kwa hii mawazo wiko nayo, ni mawazo ya mzuri sana, haiko kwa kila mtu. Waendelee kabisa na hiyo roho, na Mungu awabariki sana sana sana.
Tunashukuru.
Ndio.
Jambo, jambo mtamu.
Jambo sana baba.
Labda kwa majina ungejitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kasese Ngaramira, nimezaliwa kwa mji wa Nyatutwa. Mnanira huko huko Kitundu, Grupema Kitundu.
Labda na we pia ulikuja na delegation ya hao mama.
Manake na mimi nilikuwa delegation ya mama, nilisikia bana tuita seme kuko mtu mwenye na wa Amerika anatusaidia na sasa batu wenyewe walikimbia wenyewe wako muvita. Sasa na ndio vitu tunashuka tunafika hapa.
Benye balipata sabuni balipata, lakini bengine bangali banakuya balichelewa bako munjia. Kwa hivyo baendelee kufanya hivi. Baiwa sie tuko matatizo, mashamba yote lingoleka, maana vitu vyote viliharibika, mangombe zilinyang'anyiwa, watu balikufa, wenyewe tuko tunakimbia nafasi kwenye hatujiwezi tena, mashamba yetu tuliacha kabisa na kungolewa na haba banyang'anyi wenyewe wako wanakuja kutunyang'anya. Kwa hivyo tuko tunasumbuka sana, hatuna hali nzuri.
Na labda wewe kiupande wako, wewe kama mkahaji wa huko juu Mnanira, labda ungetuambia mpaka sasa hivi watu wanaishi katika hali gani haswa kutokana na hali yenu kila siku inakuwa ni kukimbia, mara kila siku mnakuwa watu ambao hamko katika hali yenu ya usawa. Labda unaweza ukatuambia ni hali gani ambayo mnakuwa mnaishi nayo?
Hali ya huko kila saa asubuhi mnalamuka, masasi inalamuka, asubuhi mnalamukia kwa masasi mnakimbia, bakuacha batoto banaacha batoto, basi wakati mko mnakula mnakimbia, basi kama hakuna chakula ni hivyo mnashinda huko kupori, mnawaona gisi banakuya, wenyewe banakamatiwa banauawa. Maanake hali ni mbaya sana, hatujui tukimbilie wapi.
Anasema pole kwanza kwa hilo ambalo limewakumba, na nina imani kuwa Mwenyezi Mungu atazidi kuwajalia eneo lenu hilo litakuwa na amani.
Ndiyo, tukipata amani tutafurahi. Maanake tuko mshinda moya nguvu. Maanake kuko wakati mko mnakimbia, banamkimbiza mchana, banamkimbiza magharibi, bana baridi, mvule na nyesha, inawapiga mpori. Maanake watu wako wanasumbuka sana baba.
Ndio, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante baba, na sisi tunashukuru kwa hivyo. Hivyo zaidi mahema, watu habana hema, habana nini kukata nyasi, mnajenga kanyumba leo mnakimbia, basi mnatoka pale mnaenda fasi nyingine. Na sio kuikala hapa mvile hapa kwa hii jua, maana yake tunasumbuka sana. Tukifika humu tunaona kama tuko tunateswa sana na jua.
Okay, tunashukuru sana.
Asante baba, asante.
Biashara ya kuku ni biashara nzuri sana ambayo inaweza kurudishia hela zako kwa wepesi sana. Ukihitaji kuanza kazi ya kuku ukiwa na mtaji mdogo na kushauriwa ninunua vifaa vya kutengeneza incubator. Hivyo vifaa utavinunua hapa kwa bei hapa China, utakusafirishia moja kwa moja hadi Afrika. Vikifika Afrika, kuna wafundi kule watakuunganishia nayo, kisha inaanza kufanya kazi. Unaweka mayai, baada ya siku 11 inatotoa vifaranga, unaweza kurusha vifaranga ama kurusha mayai. Na kama ukiwa hauna fundi, tutakupatia ni fundi wetu, mtazungumza naye ama atakujengea mashine yako ili upate kuanza kazi yako ya ufugaji wa kuku. Karibuni nyinyi wote katika www.nitunda.com ukachukua vifaa vyako vya kazi.
Mtazamaji wetu, tunaona kama unavyoshuhudia pembeni yangu kuna mwanadada ambaye naye pia atatuambia alikuwa nani katika swala zima ambalo limefanyika hapa. Jambo.
Jambo sana.
Labda kwa majina unaitwa?
Naitwa kwa jina la Maua Alice Francine.
Ndio. Labda ungetuambia na wewe pia ulikuwa nani katika swala zima hili ambalo limefanyika hapa la ugawaji.
Mimi ni mtoto ambaye wale ambaye anatuma misaada kwa sababu watu wakosefu, wa maskini, wajane, mayatima. Mimi ndio mtoto wake, na kama nilifika hapa juu ya kujipresenter na kuhakiki kama watu wamepata vile kidogo ambayo wamewatumia.
Ndio, kama tulivyoona mlikuwa mnaandaa watu 104, lakini mpaka sasa hivi watu 150 ndio wamepokea. Ni ujanja gani ambao mmeufanya?
Ndio tulitaka hivi, tuliona ni wakosefu na tuliona hatukutaka waendelee wanalia sana, tukagawa ile kidogo kidogo ili muradi tu warizike, ile ya kigozi ya kilo ile tu wote wapate tu ile kidogo kidogo ndio tuligawa, na Mungu akawezesha yote wote wakapata.
Ndio kweli eh? Ndio mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia mwenyewe, dada ameshakwambia kuwa wamefanya jitihada zao kubwa ili watu 150 wapate, maana vitu ambavyo walikuwa wanaviandaa vilikuwa ni vya watu 104, ila wengine 46 wameongezeka kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, au sio?
Ndio. Na tunashukuru Mungu kwa kuona gisi wote walipata kabisa, na ile Mungu tunampatia sifa zake. Mungu aendelee kubariki wale ambao wametoa hiyo msaada. Mungu azidishie ili wapate vingi zaidi ya kuwapatia tena wale watu. Maana sio jambo la rahisi sana vitu kufanyika vitu kama vile hivyo vitu hapa Uvira. Ndio.
Na leo ni mara ya pili mnakuwa mnatoa misaada kama hii, na kiupande wenu mnaona mtakuwa mnaendelea kutoa misaada mara kwa mara?
Ndiyo mapenzi ya Mungu na hii dua ya Mungu hawa watu wanatoa kwa sababu ya watu ambao walijitolea kuwapatia vitu vidogo vidogo. Ikiwezekana na Mungu akiendelea kuwapatia uhai, wataendelea wanapata zaidi. Ndiyo.
Haya, tunashukuru pia kwa muda wako.
Hata na mimi nashukuru. Mimi ni mtoto ambaye anaitwa kwa jina la mamangu ambaye anatoa msaada. Mimi ni Maua na mamangu anaitwa kwa jina la Julienne Gakwaya.
Ndio. Oh, asante sana.
Ndio.
Haya, mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Mimi ni Asman Rosha, kwenye kamera alikuwepo Lambert Simba. Tukutane kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa. Niseme asante kwa kundi nzima la Eligo Women from African, Women of African from USA. Nasema asante kwa niaba ya AC Company TV. Kwa Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakati, na kwa Wakristo tunasema Bwana Yesu asifiwe. Tukutane kwenye vipindi vingine vijao kunako majaliwa.